Na hata kama jaribu lile limo, Paul anasema neno hili, jaribu alijawapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Pamoja na chochote unachopitia, ndani ya kile kitu unachopitia, katikati ya hayo meno ya simba, katikati ya hayo majaribu, katikati ya hiyo vita, katikati ya hiyo shida, katikati ya hiyo mambo, tusiwe na tabia ya wale wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaambia Yesu, amka, wewe unalala hapa na tutakufa. Yaani wao waliona kifo, lakini Yesu aliona imani ndogo ndani yao. Maana walipomwamsha Yesu alimwambia amka, maana twafa. Maana kile kitu wanaona ni kifo. Na Yesu aliposimama hakupenda ile story ndefu. Yesu hakuona huu mwingi. Alisimama akaangalia bahari akasema, ni kweli bahari imekasirika. Na hapa kwa kweli ni mimi peke yangu ninawezana na hii. Kwa hiyo akanyoosha mkono wake na kuona shwari. Bahari ikatulia. Wale wapendwa walikuwa wanaona kifo, lakini Yesu aliposimama na kuituliza lile bahari, mioyo yao ikapona. Paul hapa anaambia wapendwa, jaribu alijawapata isipokuwa ilivyo kawaida ya wanadamu, lakini pamoja na hayo Mungu ni mwaminifu. Katikati ya lile jaribu Mungu atafanya njia utoke ndani ya ile jaribu ili upate kustahimili na tupate kustahimili. So Paul amekuwa na msaada katika kanisa hili na hata katika kanisa hili letu hapa tunapoendelea kujadiliana neno hilo kwamba majaribu yako kama alivyonena Yesu mwana wa Mungu, mashaka, taabu na dhiki zimo, lakini pamoja na hayo pana mlango wa kutokea. Maana Mungu ameapa katika mbingu zake kwamba hapana jaribu liwalo lolote litakalowapata, na kama litakuja ni lile kawaida, ili mwanadamu ni apate kujua mimi ni mwaminifu, na katika uaminifu wangu mimi siwezi kuacha mtu ateswe ama ajaribiwe kupita uwezo wake, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Mungu huwa anafanya mlango kwako wewe kutoka kwa majaribu ili upate kustahimili. So katika kila jaribu, katika kila mambo, hata yale mambo yote huwa tunaomba, yale mambo huwa inatupata na yale mambo inatukumba, mengine ni mabaya mpaka inaacha mioyo yetu ikiwa imeinama. Haya mambo yote Biblia inataja kuwa kwamba haya ni mambo ya kawaida, maana pamoja na hayo mambo yote Mungu ni mwaminifu na hata kuacha, hata niacha, hata tuacha tufinyilike, tufinyiliwe na jaribu mpaka tuinue mikono yetu na tutayari. Mungu atafanya na mlango wa kutokea ili ahakikishe wewe umestahimili katika chochote kile unachokustahili kustahimili. Asifiwe mwana wa Mungu.
Amen.
So watumishi wa Mungu, tunaishi nyakati ambazo haya majaribu yamo. Tunaishi kipindi ambacho hakuna mtu ajaribiwi, kila mmoja anajaribiwa. Watoto wanajaribiwa, maana mtoto shuleni anasoma, anakalia mtihani, anaona black and blue. Kila mmoja anajaribiwa. Mtoto anasoma anaona, ai, hii pesa mami amelipa ni nyingi, lakini jamani, sasa mimi naenda kuanguka hii mtihani. Sasa katika hiyo hali tunajaribiwa, lakini majaribu hapa Biblia inataja kuwa ni kawaida, ni yale ya kawaida. Na ukisema kuna majaribu ya kawaida, hautaona uzito wake ukikulemea. Lakini ukianza kusema majaribu haya ni mengi na ni mazito na sioni nitatoboaje katika haya majaribu, ni kama aidha unampinga Mungu katika maisha yako. Maana neno hili hata alihitaji tafsiri nyingi wala alihitaji mambo mengi. Hapa ni kwamba jaribu alijawapata, jaribu alijakupata, jaribu alijakupata, jaribu alijatupata, isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Lakini pamoja na lile jaribu, Mungu atafanya na mlango wa kutokea ili tukapate kustahimili. Watumishi wa Mungu, haijalishi dunia imekaa namna gani, na haijalishi ni jambo gani lililo mbele yetu, haijalishi shetani amepanga nini. Tukiunganisha ujumbe huo na ujumbe wa asubuhi kwamba wewe unapanda shamba nyingi, unapanda mbegu yako nyingi, lakini unavuna kilo 2. Unapata pesa nyingi, lakini zile pesa unapata huwezi kusimama unasema hizi pesa nilipofanya nimenunua hii shamba, nimenunua hii, sema pesa inaenda hivi. Lakini wana wa Israeli nyakati zile dawa yao ilikuwa pandeni kwa milima mkakate miti mkaijenge nyumba ya Bwana nami nitafurahi. Mungu anasema nyumba yangu mkimjenga nami nitafurahi. Na uzuri wa Mungu alielekeza watu, pandeni milimani mkakate miti mkaijenge nyumba ya Bwana nami nitafurahi. Maana nikitukuzwa hapo ndani, hakika nanyi mtajua kwamba mimi ni Mungu. So Mungu wetu ni wa ajabu. Anakwambia nenda ufanye kitu fulani ili nitukuzwe ndani yake, kuliko yule mtu anakwambia hali hii imekupata, sioni dawa yake. Maana fulani alikuwa amekumbwa na jambo hili na jambo hili ndiye kabisa limemwacha maskini. Lakini Mungu wetu anajua dawa ni kupanda milimani, kukata miti na kumjengea Bwana nyumba, kumjengea Bwana hekalu. Naye anasema nami nitafurahi, na nikifurahi nitatukuzwa ndani. So hapa Paulo anaambia Wakorintho, jaribu alijawapata isipokuwa ilivyo kawaida ya wanadamu. Majaribu yale yote tunayopitia ni kawaida, lakini pamoja na kila jaribu Mungu hatakuacha utaayari. Mungu hatakuacha uvunjike moyo. Mungu hatatuacha tuvunjike moyo. Mbali Mungu atafanya na mlango wa kutokea ili ahakikishe umestahimili. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mpendwa wangu, mimi huwa nasikia kumshukuru Mungu na wale watumishi haswa waliotutangulia, maana watumishi wale waliotangulia ni watumishi ambaye waliona mambo na walikutana na mambo, na katika hiyo hali Mungu amewasaidia na aliwasaidia na wakapata kuibuka washindi katika kila jambo. So katika kila mambo ama katika kila jaribio, katika kila vita, katika kila matatizo, katika kila jambo, tunatakiwa tuone ushindi wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
So Paulo hapo anaambia Wakorintho, ninajua watu wanalia kuhusu majaribu, ninajua watu wamejaribiwa, na nimejua kila mmoja amejaribiwa kivyake, lakini Biblia inasema Bwana wetu Mungu ni mwaminifu, naye atahakikisha kila wakati ndani ya kila jaribio Mungu atahakikisha, hakika anahakikisha wewe umepata mlango wa kutokea. Anahakikisha kila mmoja katika jaribu lake amepata na mlango wa kutokea. So watumishi wa Mungu, ile kitu kimoja ninachokiona katika matokeo haya na katika maisha haya tunayopitia ni kwamba Mungu akusaidie na Mungu anisaidie na Mungu asaidie kanisa lake. Kama ni vita, tuungane waliolipigana vita. Paulo akasema vita vizuri nimepiga, na kama kuna vita vizuri, kuna watu ambao wanapiga vita vibaya. Vita nimepiga, imani nimesimamia, nami nimeona ukuu wa Bwana. Kwa hiyo wapendwa wangu, kitu ambacho najua Biblia imetueleza kwamba mchana wa leo, jaribu alijanipata na jaribu alijakupata.
Isipokuwa ni yale mambo ya kawaida. Na hayo mambo ya kawaida, ilivyo desturi ya mwanadamu, ni kuhakikisha Mungu unapopitia katika majaribu, Mungu anafanya na mlango wa kutokea, kwa sababu anasema sitaacha mwenye haki wangu aondoshwe. Watumishi wa Mungu, ukweli wa mambo ni kwamba majaribu yako, lakini hatujapatikana na jaribu ya kusababisha tumwage damu. Mateso yako, lakini hatujateswa kiwango cha kwamba huo wokovu ninaachana nao. Hatujafikia hapo. Vita ni vingi, lakini hatujapigwa vita tukasema sasa sisi mahali ambapo tumefikia sisi tunaona ni afadhali tuachane na hii njia ya wokovu. Tunaona Mungu akisema hapa kupitia kwa mtumishi wake Paulo, majaribu ni mengi, na yale yanayopitia majaribu ni kama ilivyo desturi na kawaida ya wanadamu. Maana katika kila jaribu ni kwamba ujue mchana wa leo pana mlango wa kutokea, pana mlango wa kutokea, na kuna kudhibitika na kuna kustahimili. Yesu asifiwe.